Kwa kweli mkurugenzi, unatimiza wajibu wako kweli? Umeletewa milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo. Naibu katibu mkuu kwenye mchanganuo wake anajua mikoa iliyo kwenye gharama kubwa imeletewa milioni 500 500. Maeneo mengine yote ambayo bidhaa zinapatikana kwa urahisi milioni 400. Mkoa wa Rukwa umepewa milioni 500, umeletewa milioni 250 ujenge kituo cha afya. Majengo ya awali yakamilike, ndio unaletewa nyingine. Wewe umeomba kule fedha, unawadanganya kuwa umemaliza majengo, kumbe haijaisha, umeletewa nyingine. Na hii fedha milioni 250 umeletewa lini? Ya pili
Mwezi wa 11 2000
mwaka gani? Hujui?
21.
Mwezi Novemba 2021,
22, 22, mwezi wa nne.
Mwezi wa nne, leo hujakamilisha.
Ndio.
Ndio hilo jengo, hata kupiga bati bado. Milioni 250 ya pili ulijenga jengo hili na jengo gani?
Kujenga jengo hili tulianza laundry pamoja na kemikali.
Msingi wa laundry na hilo
Ah, hili ni Maria.
sijaridhishwa na kazi zako. Na kuonea nikisema hilo neno, sijaridhishwa na kazi yako. Hapa nimetembelea miradi miwili tu, na leo niko hapa na kesho nataka nifanye tathmini ya jumla. Huwezi kuletewa fedha halafu kazi haikamiliki, halafu unawasumbua watumishi wa afya, unawajaza kwenye jengo ambalo halijakamilika. Umefanya hivyo hospitali ya wilaya, umefanya hivyo pia kituo cha afya. Hivyo nyie hamuoni jitihada za serikali, hamuoni jitihada zinazofanya Mheshimiwa Rais? Tunamsaidiaje kazi kwa utaratibu huu? Kama wewe na mimi ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tunataka kwa nia dhati kutoka kwenye mioyo yetu Mheshimiwa Rais apate mafanikio. Hii ni utaratibu gani? Hawa Tanzania wa hapa Sumbawanga wanaotegemea serikali yao wahudumie, na wewe ndio umetoa hapa kwa ajili ya kuwatumikia hawa. Huu ndio utumishi. Fedha mwezi Aprili mwaka 2021, mradi haujakamilika leo Disemba mwaka 2022. Miezi mingapi? 12 jumlisha 8. Miezi 20. Milioni 250 unashindwa kuziratibu. Utaweza kazi wewe? Kama miezi 20 unashindwa kumanage kuongoza milioni 250 kukamilisha jengo kwa asilimia 100 mpaka leo haijakamilika, utaweza kupata mabilioni haya yanayoshuka kila siku? Una uwezo naye? Yaani kuna mambo mengine wala hatuhitaji hata TAKUKURU kuja kukuchunguza. Obvious unaonekana umeshindwa. Unataka alaumiwe nani? Hajafanya kazi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, hajafanya kazi huyu. Huyu ndio anataka kutuangusha kwenye ilani yetu. Atasababisha viongozi wetu wakose kura hapa. Madiwani hawezi kupata kura kwa utaratibu huu. Kutoka 2021 mpaka leo hii.
Tulifanya tathmini ya utekelezaji wa miradi kwa mikoa yote Tanzania bara, na nikiri kwamba mkoa wa Rukwa ni kati ya mikoa ambayo tulikuta utekelezaji wake wa miradi haukuwa mzuri, sio tu kwenye afya, hata ukienda kwenye elimu changamoto hizi zipo. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, tulichukua hatua ambazo tulizigawanya katika hatua za haraka na hatua za muda, kwa sababu kuna facts nyingine ambazo tulitakiwa kuzipata. Katika hatua za haraka pia tulizigawanya katika zile ambazo ziko ndani ya mamlaka ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na zile ambazo ziko nje ya mamlaka yetu tuliziwasilisha kwenye mamlaka husika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona, kuna baadhi ya mambo tuliona kabisa kwamba tunahitaji kushirikiana na mkoa, na ndio maana utaona kwamba hata Rasi amesema kuna hatua ambazo tulichukua pamoja, ikiwa ni pamoja na kuomba vyombo viweze kufanya uchunguzi wa kina ili tuweze kujua kama ni gharama imepotea ni kiasi gani, ili sasa baada ya kufanya uchunguzi wa kina hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa, na hasa kwa level kama hii ya mkurugenzi pamoja na level nyingine ambazo tuliona kwamba zilikuwa ni nje ya uwezo wa TAMISEMI. Kwa hiyo hiyo ripoti pia ikishatoka, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna hatua ambazo zilikuwa zinafuata. Lakini pia tuna nakala sisi ambayo katibu tawala mkoa Alishamwandikia mkurugenzi akitaka taarifa ya miradi yote, details zake zote, wamenunua nini, kwa shilingi ngapi, kwa wakati gani, wamefanyia kitu gani, vimetumikaje. Lakini nafikiri barua zimeandikwa mbili, hakuna barua ambayo imesharudisha majibu
Majibu.
Tuliwasilisha.
kwa rasi. Mimi mpaka naongea na rasi asubuhi alikuwa hajapata hiyo barua. Kwa upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mkoa, kuna hizo hatua ambazo tumechukua na nyingine tutakapopata hizo taarifa tutaendelea kuchukua kwa kadri taarifa zitakavyotuelekeza.